Tuna wachezaji 9 ambao wapo kwenye timu ya taifa. Tulikuwa na magolikipa na wachezaji wengine wa ndani. Tuna magolikipa wawili na wachezaji wengine walikuwa wamebaki wachezaji wa ndani.
Wachezaji 9 wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa. Labda kwa haraka haraka unaweza ukatutajia.
Na tuna Aishi, tuna Anton ambaye yuko under 20 ambaye ni promoted now, msimu huu atakuwa watajiunga na senior team. Tuna Lawi, tuna Lusajo, tuna Pascari, tuna Idinado, tuna Sopu, tuna Saduni, kuna Faisal. Ya hao ndio wachezaji wote ambao tuko nao timu ya taifa.
Kocha Ibenge amejiunga na kikosi cha Azam FC. Wachezaji hawa wengi bado hawajawatazama ama hawajawaona, na hapa kwenye kambi pia hawapo. Yeye anazungumziaje wakiwa huko kwenye kikosi cha timu ya taifa na huku tayari pre-season imeshaanza?
Uzuri wa kocha kabla hajafundisha timu yetu ni kocha mkubwa, unajua kwa anajua wachezaji wengi. Hata hao ambao wako timu ya taifa ni wachezaji ambao wanawafahamu before yeye kuja kuungana na Azam. Kwa hiyo nadhani itakuwa kwa ukaribu zaidi kwa sababu sasa hivi ni wachezaji wake. So na kutakuwa na mazingira mazuri tu kwa upande wake, kwa hiyo wanawajua, ni vile tu kufuatilia kwa sababu kuna mechi zinaanza, kuangalia kile kitu ambacho anakitaka au ambacho kwa anatarajia kitakuwepo kwa wachezaji wake. Nadhani hivyo, lakini kuwajua anawajua wote ambao wapo timu ya taifa na wanawafuatilia.
Basi na shaka leo baada ya mazoezi ya jioni saa 2 mtakuwa kwenye mnatazama Azam TV kwa ajili ya kutazama hiyo mechi ya Tanzania dhidi ya Burkina Faso. Neno lako ni lipi sasa kwa taifa zima, kikosi kizima cha Taifa Stars?
Kwanza kwa ujumla nawatakia kila la heri kwa sababu hii si wale tu wachezaji, ni taifa. Mimi, wewe na wengine ambao tunatakiwa tusupport timu yetu. Ile ni yetu na ni wachezaji wetu ambao wanashiriki katika ligi yetu. Kwa hiyo ni lazima tuthamini cha kwetu. Ni lazima tuwaombee, tuwasupport. Wakituona sisi tuko nyuma yao tunasupport, tutakuwa tunawapa nguvu. So hivyo majira hayo tutakusanyika wote kwa pamoja kama team, kama taifa, na naamini hata wale ambao si wa taifa hili lakini familia yetu ambao tuko nao, so tutakupo nao kwa support timu ya taifa baadaye. Na natakia kila la heri, bila shaka tutafanya vizuri katika mchezo wetu wa kwanza na Burkina Faso.